Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Tunathamini sana mchango wako ambao unakuwa unatupatia, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya michezo na burudani. Na kwa hivi sasa habari kubwa ni kuhusiana na kinachoendelea ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa hawana mwenendo mzuri katika upatikanaji wa matokeo katika michuano mbalimbali ambao wamekuwa wameshiriki, na sasa wamerudi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini bado mambo ni magumu. Mechi ambayo huenda walikuwa wanategemea kwamba inaweza kurejesha matumaini dhidi ya Ihefu, dakika 90 zimetamatika, lakini bado wametoka sare ya bao 1-1. Unaona kwamba kwa Simba wenyewe ni matokeo mabaya, lakini kwa Ihefu wao ni matokeo mazuri. Sasa kila mmoja anazungumza lake, na hapa nimekutana na Edgar Kibwana ambaye yeye pia amezungumza kuhusiana na kitu ambacho anafikiria kuhusu Simba Sports Club kwa hivi sasa. Sasa kabla sijakwambia ni kipi ambacho Edgar Kibwana amekisema kuhusiana na Simba, bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe, kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha kuzipata taarifa za kwetu zote saa 24 siku 7 za wiki. Sasa Simba Sports wamecheza mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Ihefu pale Singida, dakika 90 zikitamatika kwa Simba kulazimishwa sare ya bao 1-1. Ihefu ndiye alikuwa mwenyeji wa mchezo. Sasa mara baada ya kuwa mtanango umetamatika, mchambuzi wa soka Edgar Kibwana kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika ujumbe kwenda kwa wana Simba, namna ambavyo anaona Simba Sports kuelekea mbio za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram wa @EdgarKibwana, Simba inampa pressure kubwa sana Benchikha. Inawezekana kuna kitu anataka kitokee kwa wachezaji wake lakini kinashindikana, pengine labda kwa sababu ya aina ya wachezaji alionao au vipi. So far Ihefu wamecheza vyema hadi dakika 60 hivi, lakini baada ya hapo kama upepo ukawa umekatika kwao. Abubakar Komein ni moja ya walinda lango bora sana ambao tunao kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, ndio vile tu mapambio hapigiwi. Kelvin Nashon Naftal amepambana sana pale katikati. Ihefu wana timu ila wanahitaji kuwa imara tu kwa dakika zote 90. Points nyingine kwa Simba zimepotea kwenye mbio za ubingwa. Inahitaji maombi mengi sana na kuchanga karata zao vyema. Huyu ambaye amemtaja hapa golikipa kwa maana Abubakar Komein ni golikipa wa Ihefu, ambaye yeye amemsifia kwamba ni moja kati ya magolikipa wazuri ambao wanapatikana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sema tu ni kwamba haimbwi kama ambavyo baadhi ya magolikipa wanaimbwa sana. Inawezekana pia kwa sababu ya aina au timu ambayo anachezea. Unajua Ihefu wenyewe ili waweze kuzungumziwa kwenye vyombo vya habari, inabidi kwanza wafanye makubwa kwa hizi timu kubwa kama ambavyo imetokea kwa Simba, ndio hapo utakuta Ihefu inajadiliwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kama labda anacheza na timu nyingine huko unakuta haijadiliwi sana. Kwa ndio maana ukuta labda ndio maana hata golikipa wake anakuwa hazungumzwi licha kuwa bora kwa muda wote. Simba Sports wanahitaji kujipanga kwa sababu kibarua ambacho kinafuata hivi sasa ni dhidi ya Young Africans ambayo wanategemea mechi ambayo wanategemea kucheza tarehe 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi sana, na baadhi ya watu wameshaanza kuwatupia Simba vidongo kwamba inabidi wasipeleke timu yao kwa sababu Yanga ipo imara kwa hivi sasa. Lakini mimi nawaambiaje? Mimi nasema kwamba Simba bado ni imara na inaweza kupata matokeo mazuri mbele ya Young Africans jamani, kwa sababu linapokuja suala la Yanga na Simba hapa hahitaji kujifariji sana. Mchezaji au timu ambayo inakuwa imeamka vizuri siku hiyo ndio ambayo inaweza kufanya vyema. Kwa hiyo hakuna haja Ya kuendelea kuwakatisha tamaa wana Simba kwamba hawawezi kupata matokeo mbele ya Young Africans. Kumbuka kwamba mechi iliyopita Simba ilifungwa bao 5. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wachezaji wa Simba na wao hawawezi kukubali uteja tena kwa mara nyingine mbele ya Simba wa kufungwa bao nyingine. Vipi mtazamaji, wewe unasemaje? Unaiona Simba kwenye mbio za kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako pia nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Usiache pia kuniambia upo eneo gani, kama ni Tanzania upo Arusha, Mwanza au wapi, kama ni Kenya upo Nakuru, Naivasha, au wapi, upo Nairobi, niambie, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia kila inapoitwa leo. Sisi na wewe, lengo ni moja tu, kupashana habari za ukweli na uhakika.